Yes, kupitia E-News ya EastAfricaTV wengi wetu tunaifahamu kwamba Switcher Records ambayo iko chini ya mastermind mwenyewe, namzungumzia Quick Rocka, miongoni mwa wasanii ambaye aliweza kuprove kwamba not only kwamba anaweza kuimba au anaweza ka rap, lakini pia anaweza kaandika mziki na akaweza ka produce na akacompose mziki pia.
Quick Rocka, lakini pia anaweza
Umeona bana? So kupitia studio yake ya Switcher Records, umeona maproducer wengi sana wakija na kuondoka.
na kuondoka, yeah,
Wanakuja pale wanakuwa na impact kubwa, wanatengeneza majina yao, wanatengeneza ngoma kubwa, lakini wakai zaidi ya mwaka mmoja au miaka miwili wanaondoka kwenye studio hilo.
wanaondoka.
So kila siku anabidi aanze kujenga vipaji vipya kwenye lab hiyo. Ni kwa nini tumezungumza na watu mtaani, wao wametoa mitazamo yao, kwa sababu everyday wanamsikia labda Lufa Switcher Records, leo wamsikia S2 Keys Switcher Records, kesho utamsikia mtu mwingine.
Astikiz Switcher Records.
Ni swala nadhani la maslahi sana sana. Wasanii wengi wanaona sehemu ile ni kama njia. Kwa mtu anapopita pale, inapotokea na fursa nyingine, anapata nafasi ya kutoka na kwenda sehemu nyingine, kwenda kubadilisha mawazo na kwenda kuangalia future tena nyingine inaendaje. Nadhani ni hilo katika hilo.
Mi nafikiri sababu kubwa labda inachangia kutokana na mikataba wanayoingia. Inawezekana wanapoingia mikataba mara ya kwanza maslahi yanakuwa madogo, lakini baadaye maslahi, kipato kinapokuwa kikubwa zaidi, mtu anabadilika, labda anataka apate kutokana na kipato kinachoingia. Mwisho wa siku akishindwa kuelewana, wanapigana chini.
Navyodhani mara nyingi watu hawana nidhamu ya kazi. Kwa hiyo Waswahili wengi tunashindwa kuelewana kwenye nidhamu tu, na ndio maana unakuta watu wengi wanafika wanafarakana, hakuna mafanikio yote yanayotokea. Kwa hiyo kitu tunachokizungumzia leo hii, mimi nadhani ni nidhamu.